Jambo jingine ambalo linajitokeza tuweza kuliita kwamba ni hizi imani ambazo mtu anakuwa amebugizwa hiyo hali kwamba labda ukifanya hili tendo kwa mfano litakupa utajiri. Mtu anaweza akamfanyia hata mwanaye au mtoto mwingine yote anayeona kutokana na maelekezo labda aliyopata kwa waganga labda au ambao wanafanya hizi ramli chonganishi, anaweza akaambiwa kwamba ukifanya kitendo hiki kinaweza kikakuletea au kasafisha nyota, sijui kikakuletea utajiri na mambo kadha wa kadha yanayofanana na hayo. Na hili limekwenda katika hali ya zaidi sana haya mambo kwa mfano ya ukatili wanaofanyiwa hawa watu wenye ulemavu wa ngozi. Hapo tunaweza kusema vile vile hii sababu ya ramli chonganishi nayo inachangia kwenye ukatili unaofanyiwa hawa watu wenye ulemavu. Ustawi sehemu yetu kubwa ni utoaji wa ushauri nasaha kwa hawa ambao wameathirika na hayo matendo ya ukatili, kwa sababu tayari huwa kuna sana sana kuathirika kiakili. Hao ndio tunaoshughulika nao, kujaribu kuwarekebisha ili waweze kusahau au kujiweka sawa katika hiyo hali ambayo watakuwa walikuwa wameumizwa. Na maumivu mengine kwa hao wahanga sana sana ya kimwili, huwa tunashirikiana na wadau wakubwa ambao ni hospitali na pamoja na polisi, hospitali pamoja na wadau wengine. Sisi ustawi wa jamii huwa tunafanya nao kazi pamoja. Kwa hiyo huu umbali wa kutokuwepo na kituo kimoja cha kutoa hii huduma kama ninavyosema, hilo ni changamoto. Changamoto nyingine inakuwa ni kwamba walio wengi wanafanyiwa ukatili na wanaogopa kusema kwamba hili jambo labda litatufedhehesha, litatia aibu kwenye hii familia na nini. Kwa hiyo wengi huwa hawaendi kutoa taarifa.